Kuelekea katika dunia sasa ambayo ipo na dunia ya kidijitali. Kwa hiyo leo tutakuwa na kikao tena kingine cha kupitia maazimio ya shirika la posta na nini wanataka kwenda kuifanya katika huu mwaka katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na sura mpya ya utendaji wa shirika la posta katika nchi yetu. Lakini nitumie na fursa hii kutoa taarifa kwa umma vile vile kwamba pamoja kwamba makao makuu ya posta yako nchini kwetu, sisi kwa kushirikiana na wao serikali ya Tanzania tumeamua kujenga jengo kubwa pale Arusha, na ujenzi umeshaanza, ujenzi wa ghorofa ambao utagharimu zaidi ya bilioni 40.7. Kwa hiyo hiyo fedha wametoa shirika la posta na sisi Tanzania na tumechangia katika ujenzi wa jengo hili kuhakikisha kwamba sasa makao makuu ya Posta Afrika yanapata makazi ya kudumu, na mimi mwenyewe binafsi nitalitembelea mwezi wa tatu. Kwa hiyo serikali kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli tumetoa viwanja, lakini tutashiriki katika vile vile katika kuchangia ujenzi huu kuhakikisha kwamba ile ndoto ya Mwalimu Nyerere ya kuwa na makao makuu ya posta ndani ya katika nchi yetu basi yanaweza yakafanikiwa. Ujenzi huu tunatarajia kwamba utakamilika ifikapo mwezi Machi mwaka 2022. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu cha furaha sana kuona kwamba tunakuwa na taasisi za kimataifa zinakuwa ndani ya nchi yetu, na mkumbuke kwamba Arusha ni moja ya sehemu ambayo imekuwa tunaita Geneva ya Afrika ya Geneva, ni kwa sababu kuna makao makuu mengi sana ya taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa ni pamoja na shirika letu la posta, tutaenda kuweka makao makuu pale. Kuna mahakama ya haki za binadamu ambayo nayo makao makuu yake pale. Kuna mahakama ya Rwanda ziko pale, na taasisi nyingi sana za kimataifa bado ziko pale. Kwa hiyo na sisi kama serikali tunaona kwamba hili jambo ni la manufaa na la maana katika huduma za posta nchi duniani, lakini katika bara letu la Afrika, na sisi wenyewe kama Tanzania ambao ni wenyeji, tuna sasa tuwe ni kielelezo cha huduma za posta katika hili bara la Afrika, kwa sababu makao makuu yako kwetu, na sisi lazima tuwe ni kioo cha huduma zetu za posta, na sisi tumedhamiria kama nchi kuhakikisha kwamba huduma za posta ndani ya nchi yetu zinakwenda kuboreshwa. Na mimi ndugu waandishi, nataka baada ya muda tunataka na nyinyi mje mtutembelee, muone muonekano mpya wa posta ambao tunataka tuende nao, na haina huduma ambazo tunataka sasa tuende nazo. Tumeshaanza kufanya maboresho makubwa. Ukitembelea posta mpya pale Dar es Salaam, baada ya muda utaiona kwamba tumeenda tumeibadilisha hata muonekano. Tunataka tuende tubadilishe kabisa muonekano wa posta zetu pale. Tumewekeza sasa hivi kwenye mifumo kuhakikisha kwamba huduma za posta nazo sio kwenda pale mtu zinakuwa manyo. Tunataka tuzifanye sasa ziwe za kisasa. Sasa hizi ukienda pale ni tunataka tutumie TEHAMA. Sisi ni wizara ya TEHAMA, tunataka kuona mifumo ya TEHAMA na tumeshaanza hiyo. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba huduma zetu sasa tunataka kwenda kuzichagiza. Tunataka tubadilishe muonekano na tabia za watumishi wetu. Sio inafika asubuhi watu wanaanza kunywa chai kwanza. Tunataka kufika pale huduma za posta zinafunguliwa mapema, watu wenye bashasha wanawapokea vizuri, kwa sababu wale ni wateja wetu. Tuone kwamba sasa huduma za watu wanaanza kubadilika. Tunataka kubadilisha vile vile kwamba huduma hii kuhakikisha kwamba zinafika kwa watu kwa wakati. Hakuna sababu kwa nini ndani ya nchi yetu barua ichukue zaidi ya wiki moja. Tunataka kuona kwamba barua zinafika kwa wakati, vifurushi vinafika kwa wakati. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunataka tuyafanye na tuyaboreshe, lakini kuhakikisha kwamba na sisi kama jamii ya Watanzania tunanufaika na huduma hii ya posta ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nitaka niyaseme haya kwa kifupi, lakini tutampatia fursa na mgeni wetu ambaye ni katibu mkuu wa jumuiya hii ya Umoja wa Posta katika bara letu la Afrika ambaye amefika hapa, naye aweze kusema mawili matatu. Your Excellency, I was speaking in Swahili, but what I was trying to tell the media is that
Essentially for the people in charge of the service dedicated to serve people. You know, communication is recognized by the United Nations about 20 years ago as a human right. Communication is now recognized by the United Nations as a human right. And we are doing that. We are delivering communication to everybody. And this is our business.
Minister, so the new charge given to you by His Excellency Dr. Magufuli is really an exciting one. I think you will discover it, because when you are serving people, every day when you go back to the bed, you are happy that you have delivered. And if there is something to do, you will think about it to improve tomorrow. So you too also, please share this message to the people to know that when times are so difficult, Post is there to assist them. And that's why I came to see my parent minister who came here, because Pan-African Postal Union don't belong to me. I'm just elected as Secretary General, but it belongs to African member state government. And you are the owner of that institution. So I come to report to you, not only as the host country, but also as the owner of that institution, and to update you about what we are doing and appreciate the support we are being given now. So the long-standing project now is being a reality. If now you go to Arusha, even now, you go this, you follow this Namanga Moshi Road, you will see this building growing already, not far from Mount Mary Hotel. So you will see now we are no longer hiding. And this is thanks to the full support of this great man called Dr. Magufuli, because this building also will be one of his legacy. We lay the foundation stone during his first term, and I strongly believe that within this current newly term, this building will be inaugurated, and it will be his achievement. We also just assisting to achieve that, and we appreciate once again this very fruitful cooperation, which we were expecting that from Tanzania, which is known as a country of hospitality. And now I can testify that yes, Tanzania is a hospitality country. Thank you very much.
Na maswali?
Hela sema hapa sina.